Kwa sababu mwisho wa siku tunaingia kaburini.
Tukutane huko jameni, miaka inaenda,
Sasa wakati miaka inaenda, ndugu dada, wakati bado unapumua uko hai, kumbuka, okoka, kumbuka kuna hukumu.
Okoka.
tabia mbaya si nzuri,
Hukumu waja, uwizi mbaya, usherati mbaya, masengenyo mbaya.
badilisha,
Badilisha mazingira ya dhambi uyache.
miaka inaenda,
Miaka inaenda, urudi kwa Mungu. Ya kesho ajuaye ni Mungu pekee.
Ni kweli.
utazeeka huna zawadi,
Utazeeka bure, utakufa bure, utaacha familia bure. Wacha pombe. Tunawaletea tu ukweli mambo ya Mungu.
ng'ang'ana upate zawadi.
Amina.
Ng'ang'ana upate thawabu mbele ya Mungu.
Wakati inakuja ambayo
Weka hazina yako mbele ya Bwana.
Amina.
Ikifika huko na njia
Ikifika utakuwa wapi ndugu?
Amina.
ile geti kuingia ni ngumu.
Kumbuka kuna hukumu kule. Yale dhambi yote ambayo unayafanya siku ya mwisho zitawekwa nyuma yako, zitakufuata tu. Ile siku roho inatoka wewe, yale yote ulikuwa ukiyafanya hata yatakuandama kaka, dada.
Wakati ni sasa, wakati ni sasa, una nafasi,
Wakati ni sasa, kuna nafasi ya kutubu dhambi, rudi kwa Mola, rudi kwa Mungu.
Ni kweli kabisa.
Sisi tuko hapa watatu hapa, mimi Devi, Alfred na Lucy Mabele tuko naye hapa, tunawaletea habari njema ya Mungu.
Amina.
Nataka muokoke.
Amina.
Tamaa ya dunia ipeleke watu mahali.
Itabaki hapa hapa.
Haya manyumba yote, magari ya kifahari unayo, tabaki hapa.
Utawacha hapa hapa.
Itafika siku unapelekwa chini ya futi 6 ndani ya kaburi kule.
fanya bidii, fanya bidii ndugu.
Utakuwa umefunga mdomo na uwezi ongea sasa.
Magari utayacha hapa, nyumba zitabaki, billions of money na account zako zitabaki hapa, hazitakusaidia.
Yes.
Mtu akifa siku ya matanga huwa wanauliza.
Mtu ambaye utakuwa uko naye pekee ni Mungu.
Mtu akifa siku ya.
Kwa hivyo tengeneza njia yako mapema mapema.
Amina.
Wewe msikilizaji ambao unanitazama, unakuja kwa njia ya heshima.
Amina.
Siku ni moja tu, ajuaye ni Mungu. Kesho yako ajuaye ni Mungu. Dakika 2 zijazo ajuaye ni Mungu. Kwa hivyo msikilizaji wetu, kadri tunavyokuelezea habari za Mungu, okoka ndugu, okoka dada.
Amina. Wakati inakuja ambayo utakuwa na nafasi ya kuongea.
Nyumba
Utakuwa na nafasi ya kupata hii neno ambayo tumekuletea.
ndio kabisa
Utakuwa na nafasi ambayo hata kuona mtumishi wa Bwana akikuja karibu na wewe.
kabisa,
Wakati unasikiza hii neno, kumbuka kupeana moyo wako kwa Mungu.
kabisa
Okoka wakati time iko. Kwa sababu wakati inakuja ambao utaamuka.
kabisa.
Utatamani kuamka kwa kitanda yako, lakini utapata hiyo nafasi.
Haleluya, amina
Utatamani male warafiki wakuje kwako, lakini utapata hiyo nafasi.
kabisa.
Utatamani kwenda base, mahali ulikuwa unakula ile mgoka, ulikuwa unakutana na wenzako, utapata hiyo nafasi.
Hautapata, hautapata.
Wakati umepata hii nafasi, tafadhali okoka. Kubali Yesu Kristo, kubali Mwokozi wetu, kubali kufuata Mungu ambaye alikuleta hapa duniani.
Yes, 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 yes,
Kazi yetu ni kushukuru Bwana kila wakati. Hakuna kazi Mungu alituachia, ni kushukuru Bwana kila wakati.
ndio, ndio, ndio,
Hizi vitu unaona, hizi vitu ndogo ndogo unaona ya dunia, zote zitabaki hapa duniani.
Kabisa kabisa kabisa.
Na kuomba ndugu yangu, na kuomba kubali Mungu na kubali Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amina, amina, amina,
Hakuna mwingine isipokuwa ni yeye peke yake.
amina
Kwa hii ni nafasi yako.
kabisa.
Wakati bado unatamuka, wakati bado unaona, wakati bado uko na nguvu zako, wakati bado unatembea, wakati bado uko na nafasi ya kukula, hii ndio wakati wako. Mimi nakuomba ukubali hii njia, njia safi ambayo atakupeleka mahali pazuri.
Amina, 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 amina
Ni ile njia ya kufuata Mungu na kufuata Yesu Kristo na kukubali Yesu Kristo.
kabisa.
Sisi na wenzako na wenzangu hapa tumekuletea habari njema.
Amina, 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 amina,
Kubali hii habari njema na maisha yako itabadilika milele na milele.
amin.
Amina.